Hi guys, Baba County hapa and nimetembea ama nimepanda pikipiki all the way from Kitale mpaka Chimoi. Namaanisha Kitale to Chimoi ni kama nimepita Kiminini kwa kina Dema Facebook, nimepita Maliki Bungoma County, nimepita wapi? Nimepita, nakwambia nimetembea. So niko hapa kwa Chimoi, I think ni njia ya kwenda Eldoret, kitu kama hiyo Eldoret, na nimekuja, kuna jamaa wangu fulani ilibidi nifike mpaka huko ni mrecord. Ndio hii Chimoi, hivi ndio Chimoi iko. Chimoi inakaa hivi. So jamaa wangu ni upcoming content creator, nikasema lazima nifike huko pia tushape naye ka kitu kidogo. Okay, huyu jamaa alipoteza mkono. Alipoteza mkono, sasa ako na mkono moja. Nikamwambia tu usiniambie what happened, wacha nikuje nikushoot, uniambie kwa video what happened, na pia kuminspire keep on kufanya content.
Kuna video ingine ulipiga mamilioni.
Guys, Baba County hapa and leo tumepiga raundi from Kitale tukafika Chimoi, Chimoi nikaingia kwa boma. Sasa huku ndo mbali, from Chimoi mpaka hapa ni ngapi?
Kama pesa.
Distance 10 10 kilometers ama, but ni mbali, ni mbali juu tena ni njia ya mchanga.
Distance kama 10 minutes. 10.
Nimekuja hapa tu for one reason. Kuna jamaa wangu fulani nilikuwa nimepost video zangu hizi zenye nimeanza mpya pale YouTube, akakuja kucomment akasema yeye pia ni upcoming YouTuber, make sure zitafutane. Nikasema kumbe jamaa kumu inbox akanipea namba, na nilikuwa nakuja vitu zangu za Kakamega, nikasema nikikuja lazima nimtafute. So nimetoka na Kitale na pikipiki mpaka na sasa mataki na niuma we huku nikikaa hivi siamki. So nimefika hapa, so pia ata shoot zake, ako tu sawa, feel free kushoot. Ni ako na story ingine sad na okay, sasa mimi najua tu ana mkono, hiyo ndio kitu mimi najua, but aliniambia kuja nikwambie why I lost my one hand. Ndio ya hapa, hebu ambie jina nani?
What's up people? Mimi naitwa Leo Ray. Mi ni upcoming YouTuber. Saa Papa County amekuja kunitembelea.
Yes.
Juu nilicomment kwa video yake ya YouTube nikamwambia kujako hivyo pia unitembelee tushare story yangu nikuambie vile kitu ili happen kwangu.
Yes. So hapa ni hii ni kaunti gani?
Hii ni Kakamega,
Acha niweke hivi ndio tukue wote. Hii ni kaunti gani?
Kakamega County.
Oh, kuna Bungoma na kuna Kakamega. Mswa pikipiki nilikuwa namleta hata juu huku ndio hapa ananiambia ati hapa Bungoma, Kakamega iko ndani ya Bungoma County. Anyway, so huyu anaitwa Liorei and ukiona the guy is not okay.
Leo Ray.
But anapambana, ukiona mpaka kuna tools zake za kushoot content hivyo, because saa zingine wanasemanga Mungu, things happen for a reason, si ndio?
Yeah.
Usiwahi ji downgrade, usiwahi jihurumia. Na hapa ndio boma yao, hapa ndio boma yao, but acha kwanza tuite madhe atusalamie ndio. Madhe come. Huyu sasa ndio mama Liorei. Hi. Jambo. Mpaka ako na t-shirt imeandikwa Queen.
Jambo sana.
Waambie jina.
Mimi naitwa Consolata, mzee anaitwa Wafula.
Mzee yako.
Ako.
Oh, anaitwa Wafula.
Ya.
Okonsolata nani?
Consolata Wanjiku.
Wanjiku. Wewe ni Mkikuyu?
Ya. Hapana.
Oh.
Ya.
Na sijui mbona nikimetembea Wafuleti napata tu majina zingine. Kama nikiwa Kisumu, ule mtoto nilikuwa na ule alikuwa analima. Ako kwa Jaluo na anaitwa Wanjiku. Nikajiuliza sasa tena ndio Wanjiku. Hapa ni mlizaliwa kama ni shamba mlitafuta huko?
Hapa tulitafuta.
Oh, mlitafuta mwaka gani?
Ilikuwa mwa 2001.
2001.
Ya.
Oh. So mzee ameenda kutafuta pia.
Pia naenda kutafuta.
Oh, ameenda kutafuta.
Ya.
Sawa sawa. So guys, nataka kupiga hapa story. Story hapa. Acha tusikie Liorei tuambie what happened. Alipoteza mkono namna gani? Madhe pia atakaa tu hapa. Acha pia mimi niweke bag yangu. Nimekuwa mtalii mpaka siku hizi. Siweke. So mtakaa tu hapo, mimi nitashika hii yangu hivi.
Shika, hii kalia.
So.